Christina Mwagala, dakika 90 zimetamatika. Nyuki amekumbatiwa vilivyo. Pengine unawaambia nini wana Mboka Manyema Tabora United mara baada ya mchezo huu?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi ambayo imemalizika siku ya leo. Mechi imemalizika salama. Hakujawa na changamoto yoyote, mechi imeisha vizuri. Namna ambavyo tulivyojiandaa, tulijiandaa kwa ajili ya kupata matokeo, lakini imekuwa tofauti. Na kuwa tofauti ni kwa sababu unaweza ukaona kwamba timu zote zilikuwa zinahitaji matokeo. Yanga alikuwa anahitaji kulipiza kisasi, Tabora alikuwa anataka kuendeleza heshima. Lakini mpaka hapa ambapo tumefikia, naweza nikasema kwamba Tabora sisi ni the best na Tabora sisi ni wakubwa, kwa sababu tuna wale wanaobeti wanasema level team nini? Both team to score, yani GG, kwamba Yanga tulivyokwenda kwao tumeshinda magoli 3-1, wao wamekuja kwetu wametufunga magoli 3-0. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba na Yanga tumeshamalizana leo. Tunasubiri sasa msimu unaokuja 2025 26 tutaanza tena upya kutafuta mbabe.
Haya,
Lakini kwa sasa hivi sisi taasisi na Tabora hakuna mtu ambaye tunasema kwamba labda Yanga ndo wakubwa sana, hapana. Level zetu sasa hivi zinaendana. Yaani level ya Tabora na Yanga ni the same.
Christina, Christina ngoja.
Tusubirie msimu unaokuja sasa ndo tutajua.
Sababu yako Christina imeisha.
Yaani tusubiri msimu unaokuja ndo tutajua Yanga na Tabora nani mkubwa.
Tulia hapa Christina. Christina tulia, sikiliza na wewe.
Lakini kwa msimu huu sisi na Yanga tumeshamaliza.
Christina, Christina.
Yaani sisi na Yanga level yetu ni hii.
Christina tulia.
Tumeenda kwake tumemfunga goli 3, kaja kwetu katufunga 3.
Jamani Christina mbishi jamani.
Wanaobeti both team to score. Period.
Christina tulia. Jamani, umemwona Christina? Nimemtafuta, yani nimemtafuta Hassan Mwinyi yote, hatimaye nimempata. Sawa, Christina kilichotakiwa ni hiki.
Uko kwa tochi. Wewe unatafuta analog, unajitafuta analog.
Nimemtafuta Christina, nimempata, tushabadilishana namba na Christina. Kilichobaki ni Christina kupaki mabegi yake kurudi wote da. Christina, tunaenda da mama.
Haya baba, tutakuja. Wewe nisubirie.
Tunaenda da, mtoto kakubali jamani. Kwa hiyo mimi shemeji yenu nimechukua jiko hili, au sio? Huyu Christina ni mtoto mdogo. Christina, asante sana, hongera, nikupongeze bwana, mmekuwa na game nzuri, nikupongeze.
Yaani sikiza, asante sana, nashukuru. Asante, nashukuru.
Tunaongelea mpira, mmekuwa na game nzuri.
Yeah.
Ni kweli, yani mmefanya mpaka wanayanga na sisi tukajaribu kuona pengine tukapata game ngumu. Kwa hiyo niwapongeze Tabora sana na nikupongeze pia, lakini naomba nikwambie kitu kimoja Christina.
Asante sana. Asante.
Wewe ni msemaji kama walivyo wasemaji wengine, sijui umeelewa. Nyinyi mnapaswa kulindana, sawa? Na kuomba iko kitu kikae kwenye akili yako.
Sawa.
Kuna maneno inabidi uangalie, sawa? Ashumu mtu mwingine na yeye anakuongelea wewe hivyo, sijui umeelewa, sio nzuri, sijui umeelewa. Tunabidi tulindane.
Tulindane.
Christina uzuri ni muelewa, ndio maana jamani mimi naoa Christina jamani. Yaani Christina muelewa, hana noma. Christina bye. Bye mama.
Christina, pengine kwa kumalizia, lipi neno lako la mwisho kwa wanamboka Manyema kuelekea michezo inayokuja ya ligi?
Nachopenda kuwaambia wanatabora ni kwamba mechi ya leo tayari imeshaisha. Tumebakiza mechi 6 tu kabla ya kwenda kumaliza msimu wa 2024-2025. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya hivi sasa ni kuangalia mechi ambazo ziko mbele yetu. Tuko nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi na ni kitu kikubwa kwetu sisi, si ndio? Tofauti na msimu ambao umepita. Malengo yetu sisi ni kumaliza katika nafasi 4 za juu. Kwa mechi ambazo zimebakia bado tuna hiyo nafasi ya kumaliza nafasi 4 za juu. Kwa hiyo muhimu, kama ambapo tumekuwa tukishirikiana kwenye mechi kama hii ya leo, tumeshirikiana sana kwa kiasi kikubwa mno na kwa kiwango kikubwa sana. Tunatakiwa pia tushirikiane katika michezo iliyobakia. Tuna mechi moja tu nyumbani dhidi ya KMC. Mechi zote ambazo zimebakia ni tunakwenda kucheza ugenini. Kwa hiyo tunakwenda kucheza ugenini kwa wale ambao hatuwezi kwenda, kwa maana siku ya Jumamosi tunakwenda kucheza na Pamba Jiji. Kwa hiyo muhimu tuendelee kusapotiana ili tukapate matokeo mazuri. Msimu huu tunakwenda kuumaliza vizuri tukiwa comfortable, tukiwa hatuna pressure kama ambavyo tulikuwa katika msimu uliopita.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante.
Na mimi nakupongeza.